Habari na leo katika Laravel course yangu nitakuletea kwamba hii ni project debug tips, kwamba project problem tips hizi nitakupa kwamba ukiwa unaandika ukiwa katika routing kama hivi hapa, umeona, ukapata shida upati automatic import hapa juu, kwamba kwa mfano nime create controller yangu hii hapa mu controller, umeona, ehe, nime create, lakini ninachokitaka nataka nikija kuiandika hapa controller iwe automatic imported hapa, umeona, nikiandika tu hivi hiyo automatic imported hii kama unavyoona, lakini wewe unaona unashindwa hivi haiwi automatic imported. Cha msingi unakosea nini? Haukosei kitu na uko sawa sawa kabisa, yani hauna shida yoyote. Cha msingi ipo katika VS Code yako, inabidi uinstall extension. Utakuja hapa kwenye hivi vidude vya chini, umeona vya extension, utakuja utasearch PHP Intelephense, umeona? Ukiinstall hapo ishakuwa fresh kabisa. Ukirudi huku manake ngoma itakuwa nini? Itafanya automatic import hapa. Ndio maana mimi nikiandika tu hapo mu, umeona inaniletea tu automatic import, nabonyeza enter na unakuwa huko juu imekuwaje? Imekuwa imported. Umeona? For more tech tip like this, programming tips like this ambazo zitakufanya uone programming yako ni ngumu, ni subscribe, like na comment hapo. Umeona? Welcome all.